Not because we are smart, no.
Tuwe hapa. Hauko hapa kwa maana wewe unatakasika sana, sio kwa maana wewe unasape sana, pana.
We are here because of the grace.
Tuko hapa kwa maana juu ya neema.
We are here because of the grace of God.
Tuko hapa kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
We are here because of the grace of God.
Tuko hapa kwa neema ya Mungu.
Only the grace of God, that's why we are here.
Kwa neema ya Mungu ndiyo maana sisi tuko hapa.
It's not because we know how to pray, no.
Sio kusema uko hapo kwa juu unajua omba sana.
It's not because we know how to sing, no.
Hai, sio kusema wewe uko hapo kwa maana unaimba sana.
We are here only by the grace of God.
Ila tuko hapo kwa neema ya Mungu.
Let us put our hand together for the glory of God.
Acheni tupige mikono kwa ajili ya Mungu. Acha tupige mikono.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We are in the house of the Father.
Tuko katika nyumba ya baba yetu.
Let us put our hand together with joy.
Acha tupige mikono pamoja kwa furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm not going to take much of your time.
Na hapa hatutakamata muda zaidi.
I want to assure the church.
Ni lazima tukatie pongezi kwa kanisa.
So if I go very far, I'll go maybe 35 minutes, I'll finish.
Angalia, na hatutenda mbali zaidi, ila tutakamata kama dakika 35.
If by one or before one, we'll finish.
Na nitajua muda tutamaliza.
I don't want to go far because it's a clear message from God and for you and me.
Hatutaenda mbali kwa maana hii neno iko kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Hallelujah. But the main topic of what we are going to talk about is prayer.
Hallelujah. Na neno tutakalolizungumzia kwa siku ya leo inahusu maombi.
Because the Pastor Stephen last Sunday,
Kwa maana mzee Pastor Stephen siku ya Mungu
he took us from somewhere, he brought us somewhere.
alitutosha mahali na kutuingiza mahali pengine,
So it shows us the real enemy of your life and my life.
na akatuonesha adui wako na adui wangu ni nani katika maisha yako,
The real enemy of your family and the church of God.